Huko jijini Arusha ambako licha ya jiografia na asili ya wakazi wa eneo la wilaya Longido mkoani Arusha ambao kwa idadi kubwa ni wafugaji, hamasa ya wafugaji hao ya kuchanja chanjo Uviko 19 awamu ya kwanza na ya pili imeonekana kuwa juu baada ya uongozi wa wilaya hiyo kuamua kusogeza huduma hiyo ya chanjo karibu na makazi ya wakazi wa vijiji vya vitongoji vyote vinavyopatikana wilayani humo, ambapo kwa sasa uchanjaji ni boma kwa boma. Mwakilishi wetu Doto Kadoshi ana undani wa taarifa hii.
Itakumbuka kwamba wilaya ya Longido ambayo inapatikana mkoani Arusha ni miongoni mwa wilaya ambazo idadi kubwa ya wakazi wake ni wa jamii ya kifugaji katika ardhi ya Tanzania.
Pamoja na kusema kwamba wilaya ni ya wafugaji wengi na wako mbalimbali jinsi wanavyoishi, lakini tulifanikiwa kwa 100%. Tulichanja chanjo zote 2790.
EATV saa moja inafika hapa kufuatilia mwenendo wa zoezi la utoaji wa chanjo ya Uviko 19 katika jamii hii ya wafugaji.
Kwa sasa zoezi linaenda kwa ufanisi mzuri kwa kuwa timu ambayo iliyopo wilaya ya Longido tumeweza kujipanga kuweza kuhudumia jamii ya Kimasai ipasavyo kwa kuwafuata kwenye boma kwa boma. Na boma kwa boma ni njia bora katika eneo la Kimasai ambalo linaweza kuwafikia wananchi wote kiujumla katika wilaya ya Longido.
Naendelea kuwahamasisha tu kwamba wajitokeze wachanje, kwa sababu kinga ni inamzuia mtu kupata ugonjwa, na hata akipata hata lazwa wala hata kufa kwa korona, kwa sababu mwili unakuwa tayari umeshajengewa kinga ya korona.
Kama nilivyosema, maeneo yetu yako mbali, kwa hiyo sasa tunawafuata na wanajitokeza, na sasa hivi tuko mbali sana katika uchanjaji. Kwa hiyo tunategemea muda mchache ujao tutakuwa tumemaliza hizo chanjo 3000.
Tunamuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa chanjo ambazo ni bure na unaweza ukachanja saa hiyo hiyo na kufanya na shughuli zako.
Mimi nimechanja kwa umri nilio nao na sijapata madhara mpaka sasa hivi. Na hapa nilipo nakimbilia umri wa miaka 60, kwa hiyo namshukuru Mungu sijapata, nitegemea nitapata madhara lakini kwa ile hofu niliyokuwa nayo.
Ripoti kutoka hapa katika hospitali hii ya wilaya ya Longido inayopatikana mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.